Take one. Haya. And action. Ha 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 ha. Oh, my girlfriends and my friends of here in Doha and Bahrain and Saudi Arabia and everywhere in the Gulf. How are you? Even you in all America and Kenya and Uganda. Oh God. Now I am wanting to tell you why. Ah, hii video ni ya Kiswahili. Sasa mimi ninataka kuambia kwa nini watu wanapendeana Facebook alafu wana break up na bado hawajaipatana. Kitu ya kwanza, mapenzi inaanzaga pale Facebook. Ukiona kasichana ni kamrembo, unaanza kulike picha, una comment. Ati sasa kwanza unajifanyaga machua venye una comment ka comment kazuri. Hii kwanza ni wanaume nyinyi ndio naambia ndio mnaanzaga hivi. Unaanza kucomment ka comment. Unaona ana reply. Ukiona ameweka kapicha, hata kama ameweka picha ya mbwa yao, una comment na karafu. Haya, ati ni kalafu, alafu unasema ah, wanaume mwache hiyo tabia. Haya. Alafu ukiona ameweka nini kapicha yake, una comment, "Oh, I wish you are mine, very beautiful." Ah, alafu ukiona sasa ana reply, unaendaga messenger, unatuma ka message hi. Naye dem kitu ya kwanza akiona hi, anaendaga direct kwa profile ya mwenye ametuma hi. Akiangalia ona ni kimutu hivi hivi. Oh God. Hiyo hi anafutaga kasimu hivi. Akiona hi, anarudi anaenda pale nini. Immediate effect anaendaga kuangalia profile. Akiona ni kimutu hivi hivi, hiyo hi utagoja hi mpaka nini, utoe ndevu za mapua. Utaitoa ndevu hizo za mapua. Haya, sasa tuendelee. Lakini demu akiona hiki kichalii kimeweza hivi hivi, anarudisha hi. Alafu wewe mwanaume hunaga, kwa sababu hunaga conversation huko unadhani utarudishiwa, unasema hey, long time. Long time gani na hamjai chat? Kama huna material, huna material. Kuja nikuonyesha material mwanaume, acha kusema long time, right? Long time gani na hamu. Sasa tuachane na hayo. Mnaanza kuchat. Kademu unaanza kasema ati kwanza unakuaga wapi? Mimi ninakuaga wapi? Mimi ninafanyaga huku. Aki kwanza sisi hata sijui. Alafu kitu ya mwanaume anasema, I wish kama tunaweza patana. Aki mimi nasikiaga kama naweza oa, lakini huaga naogopa. But wewe venye nakuona ni kama tunaweza wezana. Oh my God. Si ukubali tu ukuwe kademu kangu. Hivi hivi. Na yeye demu anasema da, I'm not ready. Mimi nishai heartbreakiwa, siwezi taka kuheartbreakiwa tena. Aya, by the way ni kama kuhubiri na hubiri. Sio kuhubiri, ninajaribu kueleza. Sasa in the process chali anaomba namba. Akiomba namba, hiyo relationship haiendagi more than 4 months. The first thing that make this relationship ianze kukuwa na makasiriko, demu anakuwaga innocent sana. Saa hiyo ako ni kitu anataka urgent. Alafu anaona kwa sababu huyu chali ananipenda nini nini nini, na venye tunaongeaga mpaka simu, mnaanza kuongea na masimu, mkiongeaga masimu sana sana. Sasa unaona labda unataka kitu kama 5K emergency, na demu ko innocent tu. Hiyo ni ukweli, demu ako innocent, ni kweli anataka 5K na atakurudishia, lakini ukiambia oh, si unitumia 5K tafadhali, aki ninataka nini nini, naye tayari aki hiyo message tuseme ameiona tu pale juu hiyo ya si nifanyie nini 5K, hata yeye hatafungua hiyo message, huaga haifungui na atakosa kukaa online karibu masaa kama 4. Sasa hiyo anatafuta answer. Sasa nitasema nini? Kwa sababu pesa labda ako nayo na tena hataki kukupatia kwa sababu alikupenda, lakini bado hana trust. Lakini tuseme hana, lakini anaogopa kukwambia hana. For sure ni kweli hana. Sasa hiyo inafanyaka inampea hatataki, anakuwa na high blood pressure. Oh, sasa huyu sasa nitamwambia aje? Lakini kwa sababu mwanaume ni mwanaume, yeye ni nani? Anakuja na kianza. Oh babe, hii Aki sikuwa nimeona hii message yako. Na ulikuwa umeona, wacha kujifanya ulikuwa umeona. Ah, ui, afadhali ningekuwa nimeiona. Unaona saa yenye umetuma, aki ndio nimekuwa nimetumia hii pesa saa hata naweza kuforwardia message. Kwa sababu unajua demu hawezi sema ni forwardie nione. Unajitoa kwa goli. Sasa unajaribu kuavoid sana sana. Sasa unaona, huyu demu kwanza ameanza kuniitisha pesa. Na demu kwa sababu alikuwa innocent hiyo siku, labda ako na makasiriko, hata yeye unaweza mtumia ka message, lakini si akatai kuforward juu ya nini, juu ya hukumpatia pesa, labda ako na stress. Lakini sasa unaona, kwani wao, kwa hivyo huyu demu alikuwa ananitaka juu ya pesa. Sasa alikuwa anadhani ameangukia jackpot. Mimi sitakagi msichana wa aina hii. Lakini kademu kako innocent. Hiyo hati, hiyo nini, hiyo ya sasa unakutaga conversation imeanza kukuja pole pole. Kuna saa hiyo saa yenye unapiga simu hata haichukuliwi. Kuna saa yenye hata hamtaki kuongea sana. Ati unamwambia okay, niko busy kidogo, tabu nitakupigia. Hiyo ndio inakuwaga ya kitu ya kwanza ya mnapendana, alafu mnaanza kuletana tu makasiriko kidogo kidogo. Alafu hiyo ingine sitaki kuambia saa hii. Tabu enda usubscribe hapo kwa sababu kuna zingine ine. Ine. Akizo ine. Oh guy, tabu subscribe. Tabu subscribe wewe. Nikwambie.